Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tunaona kuletea update bwana. Hii update bwana inatoka kwenye lebo ya WCB, yani inatoka kwenye lebo ya Wasafi pale Mbezi Beach pale. Sasa hii update bwana inamhusu chawa wa Diamond au chawa wa CEO wa WCB, yani wa lebo hiyo ya WCB, anafanyika kwa jina la Nasib Abdul alimaarufu Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu kwamba wote Diamond alimpatia zawadi ya gari chawa wake huyo Baba Levo ambaye pia ni mfanyakazi wa kampuni hiyo ya WCB, yani Wasafi TV pale. Sasa tuendelee na update hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili kupata kila info na kila update ambaye inatofikia kwenye hii channel. Basi kama tunavyofahamu wote kwamba lebo hiyo inaongozwa na Nasib Abdul ambaye anafanya misaada mingi kwa chawa wake huyo Baba Levo. Sasa tunajua kwamba anasomesha watoto wake wawili kwenye shule nzuri, tuna shule ya gharama ambayo analipia takriban milioni 9 kwa kila mwaka kwa watoto wao wawili. Issue ambayo imetoka leo ni kuhusu gari ya Baba Levo aina ya Harrier rangi nyeupe. Sasa tunajua kwamba Baba Levo alikuwa anatamba sehemu mbalimbali na gari hiyo, na alituonyesha video zake nyingi sana ambazo akiwa na gari hiyo akiwa anatamba sehemu mbalimbali. Sasa issue ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba kuhusu hilo gari la Baba Levo. Baba Levo tunafahamu kwamba ni mcheza kamari mzuri tu, ni mcheza kamari mzuri tu na mpenda sana kasino. Sasa tunajua kwamba zo wa kamari kuna kupata na kukosa. Sasa fahamu kwamba Baba Levo alikuwa ni mcheza kamari mzuri tu. Sasa hilo gari bwana sasa hivi tumuone nalo kwamba Baba Levo. Kwa hiyo tukamfanyia interview, tukamuuliza bwana, hilo gari lako liko wapi aina ya Harrier? Akatujibu kwamba hiyo gari bwana sasa hivi kaiuza, aliweka bondi, ila baada ya kuweka bondi akashindwa kulikomboa, hivyo akaamua kuliuzia tu kwa mbali kutokana na ushauri wa mke wake. Hizo hela ambazo alipata kwenye uuzaji wa gari hiyo ya Harrier, wameamua kwamba wazipeleke kwenye ujenzi ambao wanaofanya kwenye kiwanja chao huko Bunju. Sasa basi na amesema kwamba na ameweka wazi kwamba yupo njiani kununua gari nyingine kwa hela yake mwenyewe bila kumtegemea Diamond pindi tu pale ujenzi wako unapoisha. Kwa sasa anatumia Uber tu kwenda kwenye show na kwenda kwenye mambo yake mengine kama kazi na mambo yake mengine ya starehe. Sasa basi kama mdau na mfuatiliaji wa channel hii na tasnia nzima ya muziki wa Up Bongo, unaonaje hilo swala la Baba Levo kuuza gari yake ambayo amepatiwa na Diamond? Sasa dondosha comment yako kwenye comment section hapo, pia usisahau ku like, ku comment na kusubscribe ili kupata kila info ambayo inatufikia kwenye hii channel. Asante.